Tumshangilie Elder Elijah. May the Lord bless you. Amen. Twaweza kuketi dakika moja, kwaya jioni tuweze kutoa sadaka zetu na matoleo. Bwana awabariki. This is a powerful church. Mahali hapa tunabarikiwa, tunainuliwa na kila mmoja wetu ni mtu wa maana. Geukia jirani yako mwambie wewe ni mtu wa maana. Kwa Kiingereza mwambie you are somebody. Every church is special. All of us. Amen. Mgeukia tena mwambie. Si umwambie, si umeona vile women wame Mungu, watoto wetu Mungu tu ni mtu wa maana. Tunaenda kuingia katika hali ya kutoa, hatimaye tuweze. Amen. Kila mmoja wetu amebarikiwa na Mungu wiki mzima, na diposa tuko hapa. Mwezi wa Januari uliisha, tuko February, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya neema inaofanya kazi ndani ya kanisa hili. Amen. Ni yeye Mungu anayetubariki. Tukianza mwaka niliwaambia kwamba jambo la kwanza, you are highly blessed. Nikawaambia na hiyo ndio iko. You are highly blessed, you are highly favored, you will prosper, you are healthy, you are blessed, na mkono wa Mungu uko juu ya maisha yetu. Amen. Asanteni kwaya. Bwana awabariki na awapiganie. Nyinyi ni watu wa maana, na ninaona siku ya leo tuko na ndugu Ben, na tuko na hata pia Elder Tiabati. Tupigie Elder Tiabati makofi mazuri. Sasa wewe ndio umebakia, wanaume tutaweza join hapa. Iko mwanaume mmoja ananiangalia na ni elder, na anajua alitakiwa kuwa hapa, lakini kwa neema ya Mungu atakuja tu. Amen. Bwana awabariki. Account yetu ni hii 400 bill, pay bill ni 400 222, account ni 337 hash, iko kwa bahasha au kwa kadi hako kadogo unayopewa. Wacha tuombee sadaka. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya sadaka uliyepeana siku ya leo. Tuomba Bwana watu wako wote na neno lako lilio katika Zaburi liwe. Ninawabariki ya leo na kutangaza, twatangaza na moja ni sehemu yao ya kwamba tumehifadhiwa. Shukrani siku ya leo, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Mbegu zenyu, sadaka zenyu, sadaka za shukurani, fungu la 10, na Mungu atawabariki. Amen. Naomba ulete sadaka zako, mbegu yako, na Mungu atakubariki. Tukaribishe kwaya na makofi mazuri.
Nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami. Nimechoshwa na sauti za watu, natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako Bwana, nena, nena nami. Nimechoshwa na sauti za watu, natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako Bwana, nena, nena nami, nena nami, nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami, nena nami, nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami. Moyo wangu uko wazi kwako Bwana, sema nikusikie, nifahamu kusudi lako Bwana, nena, nena nami. Moyo wangu uko wazi kwako Bwana, sema nikusikie, nifahamu kwako Bwana, nena, nena nami, nena nami, nena nami, nena nami. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie. Nena nami, nena nami, nena nami Bwana, sema na moyo ni sauti Bwana, nena. Nina nikukusikia ukisema na moyo ya maisha yangu, nena, nena na ninachokitaka kusikia na moyo kila siku ya maisha yangu Bwana, nena, nena nami, nena nami, nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu,
Tusimame zote,
Na moyo
tuungane na kwaya, tuseme Bwana, nena nami,
sauti
nisikie sauti yako,
Bwana nena, nena nami,
nena nami, nena nami Bwana.
nami, nena nami,
Tumwambie Bwana, nena na mimi,
sema Bwana na moyo wangu,
sema na moyo wangu Bwana,
nisikie
nisikie sauti yako
yako Bwana, nena, nena nami.
Bwana. Twaomba unene nasi siku ya leo, twafungua mioyo yetu kusikia neno lako Bwana. Twasema Bwana, nena nasi, twafungua mioyo yetu kusikia neno lako Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako anayoenda kusimama hapa, mtumie Bwana. Pia twakushukuru kwa ajili ya matoleo na sadaka na mbegu uliyoitoa, watu wako walioitoa. Tuomba Bwana uwabariki na uwainue, kwa kuwa nimewabariki kupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Patia Yesu makofi mazuri. Asanteni kwaya, endeleeni kuongezeka. Naomba tusimame, tunachokaga haraka na si vibaya, mwili huu unachokaga. Tumebarikiwa kuwa na mtumishi wa Mungu anayeenda kutunenea. Nimemjua kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 30, na ningependa tumpokee. Siku zote amefundisha, siku zote amelea waamini wapya, na ningependa mnisaidie tumpokee Reverend Joseph Gichuki. Tumpokee katika jina la Yesu aweze kutunenea siku ya leo. Karibu Reverend. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Twaweza kuketi. Twaweza kuketi. Amen, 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 amen. Chukua nafasi hii alasiri hii ya leo, jina la Yesu. Hii ya leo nimeokoka. Mwokozi amenilinda, amenihifadhi, amenisaidia kupigana vita vizuri vya imani. Niko na matumainio makubwa ya kwamba kile alianzisha ndani ya moyo wangu anakuja kukikamilisha, na kwa sababu yeye ni mwaminifu, hawezi danganya. Yeye anaishi akiwa Mungu, akiwa mwaminifu siku zote. Amen, amen, amen. Nataka kushukuru kila mmoja wetu kwa sababu ya kuja katika ibada ya siku ya leo. Kuwepo kwako na uwepo wako mahali hapa ni neema kubwa, ni neema kubwa, kwa sababu pasipo wewe kuhubiri kwetu hakuwezi kamilika, lakini kuja kwako na kuwa pamoja nasi inabamba ama inasababisha injili hii isonge mbele. Niko na mke wangu asubuhi ya leo. Yeye ni pastor wa kwangu nyumbani, na siku zote nimesimama mahali hapa huwa tunapenda ama ninapenda kusikia sauti yake. So namkaribisha mahali hapa aweze kutusalimia katika jina la Yesu. Tumpigie makofi mazuri. Amen. Tumezoea kutumia hiyo microphone nyingine, irekebishwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeokoka asubuhi ya leo. Nafurahia kutembea na Bwana. Amelinda moyo wangu na amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi nzuri tumepata ya kulisikia neno la Mungu, na nataka kuamini ya kwamba tumeandaa mioyo yetu ili tupokee kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kuongelesha mioyo yetu, kuandaa mioyo yetu na kuielekeza. Mtu mmoja katika kitabu cha Ezra 7 mstari wa 10 inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba moyo wake katika, wacha tu tusome kwa Kiswahili. Kwa Ezra alikuwa moyo wake kuita Bwana na kuifundisha maagizo na hukumu ya Israeli. Amini ya kwamba yetu katika kuijua sheria ya Bwana na pia kuitenda. Hivyo hata neno la Mungu kutoka kwa mtumishi, uko na jukumu rahisi moyo wako. Usikie sheria ya Bwana na kisha uwe. Bwana wabariki tunaposikiza neno la Bwana.
Amen, amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Amen, amen. Mungu akubariki. Asanti kwa sababu ya kupata nafasi hii, asante baba yetu askofu, kwa sababu ya kutupea nafasi hii ya kusimama mbele ya watu wa Mungu. Tunashukuru, tunasema asanti. Kazi njema ndani. Siku hii ya leo nimebarikiwa na Mungu ametenda mambo makubwa, na ningetaka kuligawa la Kristo kwa dakika chache ambazo ziko mbele zetu. Ujumbe wangu ambao Mungu amenipea ni ya kwamba rebuilding the walls, rebuilding the walls of our lives, kujenga tena kuta za maisha yetu, kuzijenga tena kuta za maisha yetu. Tutasoma katika Isaia na watoto wa Sunday School wameiongea siku ya leo, wameinena, wamekalili neno hili. Isaia 49, tuanze hapo 14 tukielekea hapo 16. Kuna huo ujumbe ya kwamba bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Verse 15, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto naye hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi wewe. Asante. Verse 16, na ndio siku hii ya leo, nimekuchora anga vya mkono wangu, kuta zako daima zi mbele yangu daima, kuta zako zi mbele yako daima, zi mbele, kuta zako ziko mbele yangu daima. Maisha yako, wacha tu maisha yako kama muamini yako mbele za Bwana siku zote. Na Isaia ananena maneno haya kwa sababu wa hapo anawauliza swali, mwanamke anyonyeshaye aweza kumsahau mwana wake ama mtoto wake? Naye hapo chini anasema hawa waweza sahau, Huyo mwanamke mnajua, usingizi huwa unatupata na tunalala tunasahau ya kwamba tulikuwa na katoto, tulikuwa wakati wa usiku. Mungu anasema ya kwamba hawa waweza kusahau, lakini Mungu sitasahau wewe. Nimekuja kwamba kuta zako Mungu daima before God. Maisha yako yako mbele za Mungu siku zote. Hii ni hauwezi kwa Mungu. Wewe maisha yako yote ameimulika 24/7. Na katika utangulizi huu ni ya kwamba kila mmoja wetu kwa njia moja au nyingine aweza kuwa na kuta ama ukuta ambao umebomoka au nyingine. Yawezekana si mia kwa mia, lakini miongoni mwetu katika maisha yako kuna kuta, kuna ukuta ambaye umebomoka, unastahili kurekebishwa. Leo Bwana amenipa ujumbe ambazo zimebomoka, pengine pasipo wewe, pengine unajua lakini unashindwa kurekebisha. Mimi nimekuja na neno la Mungu kwa ajili ya kanisa. Kuna njia ya kurekebisha huo ukuta ama kuujenga, maana ukuta unapobomoka, ukuta unapoanguka, ni sharti ujengwe mara nyingine, ni sharti urekebishwe, ni sharti urudi kwa its normal state. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuta zaweza bomoka, hiyo ni ukweli. Kuta za maisha waweza kujikuta ulifanya hili na hili ama hili na lile lingine, ukakuta ya kwamba mahali paliharibika, kuta iliharibika. Na sisi wakati tumeingia katika hii nafasi ya kujenga huu ukuta, kunahitajika mambo ya kuwekwa ama ya kufanywa ndio ukuta huo ujengeke, ama mambo ambayo yanastahili kuondolewa ndio ukuta huo uweze kujengeka. In other words, kuna mambo utarekebisha, kuna mambo yataondoka mbele yako ndio ukuta huu uweze kujengeka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tabia, na hizi ndizo ninanena juu yake. Kuna tabia ambazo zinahitajika ama pengine zinastahili kuondolewa ndio ukuta huu uweze kusimamishwa tena. Kuna mioyo inahitajika kuponywa ndio ukuta wa maisha yako uweze kujengwa tena. Na katika maisha yetu, maana tuko hapa duniani, kuna kuta zaweza kuwa za aina nyingi. Kuta za maisha zaweza kuwa zilibomoka kwa upande huu ama upande ule mwingine. Kuta za their marriage broken walls, na pia kuko na kuta za biashara pengine zimebomoka katika maisha yako. Pengine kuna ndoto uliota, lakini katika safari hii kuta zikawa na ile ndoto haikutimia katika maisha yako. Hizo ni mojawapo ya zile kuta zaweza kuwa zimeharibika ama zimebomoka katika maisha yako. Pia katika kanisani twaweza kuwa na kuta ambazo zinahitaji kurekebishwa ama to be rebuilt, maana already zilikuweko lakini zikabomoka. Na siku hii ya leo tukiwa kanisa la Bwana, ni sharti tukubaliane na tuwe na uhakika ya kwamba kuta zingine lazima zirekebishwe na zirudishwe kwa mkondo wake, ndio kanisa la Bwana liweze kusonga mbele. Na kama tutakuwa watu waliofaulu, kama tutakuwa watu waliofaulu katika hali hii ya kujenga kuta ambazo zimebomoka katika maisha yetu, lazima ni ya muhimu ya kwamba tuanze kwa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutakuwa watu waliofaulu katika hali ya kurekebisha kuta ambazo zimebomoka ama mianya, pengine waweza kuwa na cracks. Si lazima pengine ukuta umeshabomoka na uko chini, lakini waweza kuwa na mwanya, waweza kuwa na crack, waweza kuwa na mawe moja imeondoka kwenye ukuta pengine wa nyumba kama hii. So kama tutakuwa watu waliofaulu katika hali ya kurekebisha kuta za maisha yetu, inabidi tuanze kwa mapema ili tuweze kuzirekebisha na tuweze kuzijenga. Maana tulitangulia kusema kwa njia moja, kuta zaweza bomoka, kuta za maisha kuwa zimebomoka, lakini hatutakaa tu katika hali ya zimebomoka katika maisha yetu. Tutapitia maandiko machache na tuko na mfano wa mtu mmoja, kijana mmoja katika hali ya kurekebisha kuta. Aliweza kurekebisha, akamwamini Mungu. Tutaona point ile alizifanya, ile alitumia, akatumia points kama 4 ziliweza kumsaidia ama ziliweza kumsaidia kufaulu kujenga kuta ambao ilikuwa imebomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli ni kwamba kuta huwa zinabomoka, kuta huwa zinapata mwanya, zinakuwa na mawe moja imeondoka na inahitajika kurekebishwa. Na tunajifunza katika maisha ya kijana moja aliyekuwa anaitwa Nehemia. Nehemia ni mojawapo, hata kitabu chake kimeitwa kitabu cha mjengaji, yule anayejenga. Nehemia alikuwa ni Mwisraeli. Tukitangulia kunena ya kwamba alikuwa Mwisraeli na alijikuta ako kwenye nchi ya uhamisho, ako nchi ya Persia, huko mbali sana. Yeye kutoka mji wa Jerusalem, mji wa Jerusalem na Persia ulikuwa kama kilomita 1000. Ni kumaanisha ya kwamba yeye alikuwa anaishi mbali na mji wa Jerusalem. Na siku moja, na sababu niseme ni kijana ni kwa sababu tangu wana wa Israeli watoke nchi ya Misri, miaka mingi imepita. Na yeye wakati walipotoka nchi ya Misri wakapita na wakaingia katika nchi ya Kanani, kuna yale masharti walikuwa wamepewa wakiwa Misri, na walipokuwa kwenye jangwa pia mtumishi wa Mungu Musa aliwapee masharti, aliwapee kile wanastahili kufanya ndio wasijikute kwenye shida. Lakini tunawaona hawa wana wa Israeli, wale wa baba, wale wa guka walipoanza safari, na wale wa baba walikuwa jangwani, na wale ndugu waliingia Canaan, na pia hawa sasa kizazi cha nne akina Nehemia wako hapa, wako Canaan, lakini hawakuishi kama vile Mungu alitaka waishi. Na katikati ya hayo wakatekwa mateka. So huu kijana Nehemia anajikuta ya kwamba ako kwenye nchi ya uhamisho, ako nchi ya mbali.
Huko Persia, na yeye amejikuta ya kwamba ako pale. Pengine katika maisha yake hajawahi kuwa katika mji wa Jerusalem, lakini mojawapo ya siku, mojawapo, tupelekane vizuri, mojawapo ya zile siku aliishi, kuna ndugu walitoka katika mji wa Jerusalem na wakamletea habari, na ndio tutaiona siku hii ya leo. Tutasoma katika kitabu cha Nehemia 1 kuanzia hapo 1, na ikiwezekana tutaimaliza. Kama hatutaimaliza tutairudia tena. Na ukumbuke neno letu ni lile la Isaia 49 verse 16, ya kwamba kuta zako zi mbele ya Bwana siku zote, huwa anaziangalia. Kuta zako zi mbele ya Bwana siku zote anaziangalia. Na karibisha mwalimu atusaidie kusoma hiyo Nehemia 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3 pale. Nehemia, the book, kitabu cha Nehemia ni kitabu kizuri, ninakipenda maana ni cha ujenzi, na tumeitwa na Mungu tujenge mambo katika kanisa lake. So,
Kitabu cha Nehemia mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu inasema: Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto.
Amen. Verse 1 to verse 4. Yani huyu kijana, kuna watu wametoka kule mji wa Jerusalem na wamekuta huyu kijana katika ufalme wa Persia. Yeye ako kwa nyumba ya mfalme, na walipofika, kama vile ilivyo desturi ya yetu, especially sisi wa hapa, sisi wa kanisani, tunauliza na mimi nimezima. Tuko hapa, wacha nitumie hii tu. Kama vile tumezoea kusema hapa, umemuona ndugu fulani, umemuona mama Julia, umemuona mzee Nahashon. Sasa hawa walipotoka kule katika mji wa Jerusalem walimletea habari, na yeye kama vile tumesoma ya kwamba akawauliza walipofika mbele zake, anawauliza, na mmoja wao alikuwa akiitwa Hanani, mmoja wa ndugu zake, wakamjia yeye toka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Huyu kijana alikuwa mtu ambaye ako na moyo wa ushirika. Yeye hakai tu, hata kama yeye ni wa generation ya 4, yeye anafuatilia habari ya kwao. Yeye huwa anauliza habari ya kanisa lao, Habari ya wadugu wa kanisa lao, na akawauliza habari ya huko mji wa Jerusalem, habari ya wale walionusurika, wale wa uhamisho wako aje? Naye katika mstari wa 3 na ndio key ni ya kwamba wakamwambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi, na ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yatezwa na moto wa uhamisho nyingi kwenye dhiki tumu makali, na ndio tunaongea juu yake, wa muji wa Yerusalemu pia malango yamechomwa yote. Kijana ambaye alikuwa makini na muji wao wa Yerusalemu na pia na watu wao waliosalia kule. Na pointi ya kwanza ambayo tunajifunza ni ya kwamba wakati Nehemia alipokutwa na habari hii, ni ya kwamba yeye alikuwa na kitu kinaitwa cha kufuatilia kwa makini. Alifuatilia kwa makini ndio aweze kujua habari za watu wa uhamisho, na pia aweze kujua jinsi ya mji wa Jerusalem, na pia aweze kujua jinsi maisha iko pale. So kitu cha kwanza na pointi ya kwanza kile tunaweza kujifunza juu ya kijana huyu Nehemia, na inaweza kutusaidia maisha yetu wakati tunapoanza kurekebisha kuta za maisha yetu ambazo pengine kwa njia moja au nyingine zimebomoka. Kumekuwa na mahali maadui waweza kupitia, aidha ni katika marriage yako, aidha ni katika maisha ya biashara yako, aidha ni katika maisha ya ndoto zako, maana uliota, na kila mmoja wetu ako na ndoto ambao huwa ameiota na anaihakikisha kwamba itatimia. Kama tutaweza kurekebisha kuta za maisha yetu, lazima tujifunze na huyu kijana Nehemia ya kwamba yeye alikuwa makini. Walipokutwa na wale wazee ndugu zake, alimakinika, alikaa na akawasikiliza, akataka kujua hawa watu wa uhamisho na mji wa Jerusalem uko namna gani. Ninamuona akiketi kama vile tumeketi asubuhi ya leo, kila mmoja wetu na karatasi aweze kuandika ya kile kimeletwa na hawa wazee. Na maandiko inasema ya kwamba akaketi kimya, akawasikiliza. Pointi ya kwanza ni ya kwamba uweze kurekebisha hiyo, uwe makini na maisha. Saa zingine Bwana Jonathan tunasalimianaga, Bwana Yesu asifiwe, maisha ni aje? Na wewe unasema ni mazuri tu. So ni lazima tuwe makini na maisha yetu. Kama kuna mahali kuta zimebomoka, wacha tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Isiwe, na tumesema pale mwanzo ya kwamba kama tutakuwa successful, kama tutakuwa watu ambao wamefaulu katika hali ya kurekebisha kuta za maisha yetu, lazima tuwe ready, tuwe tayari ku get started right, tuwe in a position ya kuanza mapema kurekebisha kuta za maisha yetu. Tusikubali kunyamazia. Mtu huyu ama kijana huyu anaitwa Nehemia akawa na nafasi ya kuwasikiliza, akaketi akasikiza. Katika hiyo verse ya 3 akawasikiliza na akawa na kalamu na karatasi, ananakili kile hawa wadugu wanasema, na akawaambia ya kwamba kuta za Jerusalem zote zimebomoka, marago yake yamechomwa, watu ambao ni wa uhamisho wako kwenye dhiki nyingi na mashtumu makali. Hapo akapata point ya kwamba nimejua, nimeigiza kwa moyo wangu ya kwamba kuna watu walio huko na ni sehemu yangu na ninaanza. Naye akaanza kupanga vile atakavyofanya kuhusu kuta za mji wa Yerusalemu na kuhusu watu waliokuwa wa uhamisho. Akaanza kufanya mahesabu zake. Ni vyema kuwa na umakini, yani kuwa honest ukifanya kitu inaitwa evaluation ya maisha yako. Usikubali tu watu wakufanyiage wewe jihesa, wewe simama mahali ama uketi mahali uanze kuuliza, ni kweli tangu niokoke mwaka umeenda moja, miaka 20 imesonga, sasa niko na miaka 25 na bado ninasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Usikubali. Ndio, ni vyema watu kukutolea ushuhuda na kukuanalyze, lakini ni vizuri pia kuwa mwaminifu na maisha yako, kuwa mwaminifu na kuta ambazo zimekusungukia za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kama Nehemia. Nehemia analetewa habari na anaanza kufikiria, anaketi polepole na anaanza kuanalyze na kufanya evaluation na kuwa mwaminifu na kuwa na makini ya kile kinasemwa na ndugu zake, na hiyo akaiweka kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siweke hiyo kwa moyo tunapoendelea kwa hiyo pointi ya pili. Pointi ya pili aliyoifanya ni ya kwamba Nehemia, huyu Nehemia aliposikiliza kile kimenenwa na ndugu zake, yeye akafanya kitu kinaitwa kujiunganisha. Akajiunganisha na lio ama hiyo report, akajiunganisha na hiyo report, hiyo hitaji ambayo ilikuwa imefanyikia watu wa uhamisho. So point ya pili itakayokusaidia ni wewe mwenyewe kuwa na kitu inasema ya kwamba hii ndio, hapa ndio ukuta umebomoka. This is the place. Maana haiwezi kuwa imebomoka yote, pengine kwa njia moja, pengine ilibomoka yote, lakini kwa sababu tunakuona na unakuja kwa ibada, pengine ni kasehemu kadogo ka ukuta ambacho kamebomoka. So wewe uganika na huo ukuta, anza kuanza kuufikiria, Anza kufanya kitu na uanze kufikiria juu ya huo ukuta, badala ya kusemaga niko sawa, niko mzuri, ninaendelea vizuri, lakini identify na hiyo ukuta wako. Usikubali tufike mpaka tuone ukuta umeenda umeenda, mpaka sasa tunaona gap imeanza kuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia huyu mjenzi na ambaye alitaka kurekebisha ukuta wa ndugu zao wa mji wa Jerusalem, he identified na hiyo report na hiyo hitaji, akashikamana nalo, akahakikisha ya kwamba hii haitanichomoka, haitaniondokea, nitaenda pamoja na hawa wadugu. Akaanza kufikiria. Tusome verse hiyo tuone vile alifanya katika hiyo verse ya 4. Verse ya 4 kuna kitu alifanya, na ndio katika maisha yako utakapojielewa na ukute ya kwamba kuna kuta ambayo inahitajika kurekebishwa. Katika verse ya 4 anasema ya kwamba hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi nikalia, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Maneno machache yatakayokusaidia katika hali ya kujenga kuta ambayo imebomoka katika maisha yako. Mara nyingi tunanyamaza, mara nyingi tunajiweka kwa box, mahali ambapo pengine tuna iko wakati juzi mwaka wa 2019. Mwaka wa 2019 kulikuwa kipindi kinakaa kusamehewa samehewa. Maana sisi wengi wetu, sisemi wote, lakini kulipokuwa na ile epidemic, sisi zote tulivaa mask, si ndio? Tulikuwa tunavaa mask ndio tusifute hewa ambayo ni mbaya, na mikono yetu tunaweka magloves. So katika uso, hata ukikutana na mtu ambaye alikuwa na deni yako, hata mnasalimiana kwa sababu hata humjui, amevaa kimask. Kumaanisha unapitana na unamuinulia mkono naye kumbe yeye ndiye amebeba deni yako, na mnapitana tu. So isiwe hivyo katika pointi hii. Utakapojikuta uko hivyo, usivae kimask na tukuonage wewe uko sawa tu, tunasonga na wewe. Wewe fanya vile Nehemia alifanya. Maandiko inasema ya kwamba hata ikawa niliposikia maneno hayo niliketi. Kitu cha kwanza aliketi. Hii hali ya kuketi sio ile pengine tumeketi vile tumeketi hapo. Hapana. Inafikaga mahali wewe hata sasa mikono yote unaiweka, unaanza kufanya hesabu, unaanza hesabu, imeenda kombo na rezi. Unajua Bwana Yesu asifiwe. Nikaketi, mwanaume analia na ako State House. Ya huyu State House na maandiko inasema ya habari akapewa. Kitu cha kwanza aliketi, akalia, akaomboleza na akafunga kadhaa. Kumaanisha hii alikuwa amefika mahali akaona vile hawa watu, maana already tulianza na ile point ya kwamba alikuwa honest na yale maneno amepewa. Ilipokuwa na ikarodi katika moyo wake, sasa akaketi, akalia, akaomboleza. Anapokumbuka vile watu wa uhamisho wanalia, vile watu wa uhamisho wako kwenye dhiki nyingi, wako kwenye mashitumu ya maisha. Maandiko inasema ya kwamba nikaomboleza siku kadha wa kadhaa, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nafasi ya kuketi, ya kujiita kwa mkutano wa maisha yako. Mzee Elijah, unaketi, unaanza kuuliza, kwani nilifanya nini? Nini ilinifanyikia katika maisha yangu? Yani miezi kadhaa niko kwa Mungu, miezi mingine kadhaa si yuko. Miezi mitatu niko kwa praise and worship, miezi ingine si yuko kwa worship, miezi kadhaa niko kwa mkutano ya kanisani, miezi ingine si yuko. Ni nini? So akaketi, akajisuri, akaanza. Unajua, kama umewahi kuta mzee analia, kichwa amewekelea mikono, ameketi mzee, kama machozi ya mzee ikitoka inakuwaga imetoka mbali. Lakini huyu kijana alilia, aliketi akalia, akaanza kuona maisha yake, akajipima na uzuri, na pengine, na ndio nataka tufike hapo, ni ya kwamba halii kwa sababu ya mambo yake mwenyewe, analia kwa sababu ya watu wa uhamisho, analia kwa sababu ya kuta ambazo hata pengine hajawahi ziona, analia kwa sababu ya gates zilizochomeka za mji wa Jerusalem na pengine hajawahi ziona.
Analia kwa sababu ya mambo ya kanisa lao. Bwana Yesu asifiwe. Niuleraga, wewe huwa unalia unapoona ndugu aliyekuwa amesimama, ameokoka, anasonga vizuri, alikuwa anafanya kazi ya Mungu sawasawa, lakini sasa za maisha yake hayuko tena na alienda kuta pengine nafasi, shetani akapata kamwanya akaingia katika fellowship. Pia huwa unafikiri. Hiyo ndio swali tunastahili kujiuliza. Analia kwa sababu ya kuta hajawahi ziona, analia kwa sababu ya gates za muji pengine hakuwahi kuishi, lakini ana history ya kwamba kuna watu wa kwetu wanaishi huko maili 800, 1000 kilometers, na wako mbali. Yeye pointi ya pili akajukumika, he identified na hitaji la watu wa uhamisho, watu ambao hajawahi waona, waguka ama pengine uzao, pengine walika yake, maana pengine walikuyeko tu wa generation yake vijana, na akalia. Maandiko inasema aliketi, akalia, akaomboleza kwa sababu, na akafunga kwa Mungu wa Israeli. Itakaye kusaidia katika hali ya kurekebisha ni hii ya kwamba aianza kujukumika na kutaka kujua ni wapi kuta hizi zinahitajika kurekebishwa. Ujukumike, you identify, ushikamane na hiyo huo ukuta uanze kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu aliyofanya ndio tuweze kumaliza kwa wakati, maana naona wakati wangu ndio huyo. Katika wacha tusomewe hii maana ni mistari michache tu. Nehemia 1:5-11 kwa haraka. Pointi ya tatu ni hii. Yeye alichukua alichukua jambo hili kama ni lake. Responsibility. He took a personal responsibility kuhusiana na yale ameyasikia. Tusomee tu kwa haraka.
Kuanzia mstari wa 5. Nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika. Tega sikio lako, kumbuke, upate kuyasikiliza ninayoyaomba mchana na usiku. Israeli, watumishi ungama tulizozifanya juu yako. Naam, mimi yangu tumefanya dhambi nyingi juu yako, wala sheria alizomwamuru Musa, na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, mbali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi, kwa kuwa mkono wako hodari, na kwa mkono wako hodari. E Bwana, nakusihi, litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pointi ya ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pointi ya tatu. Pointi ya yeye akawa na makini, akamakinika. Yeye akachukua, akawa makini na kile kimesemwa na wale wazee, wale wadugu waliokuja kumsalimia katika huko Persia wenye nyumba ya mfalme. Ya pili tumesema ya kwamba akaujiunganisha, he identified na ripoti ile. Ya tatu, yeye kwa jukumu hili, yale makosa yote yamefanywa na guka wa fathers, yamefanywa na baba zake, yamefanywa na ndugu zake, kwa na ndugu wakubwa wake, na pia marafiki those, unajua katika society kuna kuwaga na watu, yeye anahesabu. Ukisikiza maana ni kana kwamba anaenda mbele za Mungu, lakini anamwambia, anapomwambia hayo maneno, kama umeangalia vizuri, yeye hajiodoi katika shida za kanisa lao. Yeye anapoomba na anapoenda mbele za huyu Mungu, yeye anasema, Mungu, tumekutenda dhambi, mimi na baba zetu, mimi na baba zetu tumekutenda dhambi. Akatake personal responsibility ya kile kilifanyikia wana wa Israeli ndio wachukuliwe mateka. Akachukua kana kwamba ni lake, akaenda mbele za Bwana akamwambia maneno mengi ambao hatutarudia juu ya wakati, ya kile kimefanyika mpaka wakachukuliwa umateka, wakatolewa nchi ama muji wa kule Yuda ama huko Jerusalem, wakahamishwa miaka 70, wakawa wako kwenye uhamisho, wamekaa for 70 years, bado wanafanya kazi nzito, bado wanatumikishwa. Na yeye anachukua hayo makosa yote na anaihesabu kuwa ni yake, kama vile na Bwana akusaidie. Haleluya! Utakaposikia juu ya kanisa hili letu, jinsi kanisa hili letu limekaa katika hali ya kuhurumiwa, limekaa katika hali miaka kadhaa, askofu amenena tujaze pande ile, tujaze pande hii, tutoke twende. Yeye hakuchukua hiyo dhambi ama kosa ni la wazee wa kanisa, hakuchukua ni viongozi waliokosa kutimiza kusudi la Mungu kwa wakati wao. Lakini yeye anapofika hapa anaanza kujiunganisha, anachukua personal responsibility ya kanisa lao. Anasema yenyewe, mimi ni wa VTM, ni kweli, ni kweli, na Mungu tumekukosea. Mungu, miaka kadhaa imepita, kama miaka hatujatoka nje, hatujashughulika na mioyo, hatujaweza so akalichukua likiwa a personal responsibility. Akasema ya kwamba imagine hakuchukua blame, maana alikuwa na uwezo wa ku blame, ya kusema ni fulani, ni fulani aliyefanya hivi, lakini yeye alichukua akasema ya kwamba kama kuna kosa lilifanyika, ewe Mungu ulihesabu kuwa ni langu mimi pastor, mimi ndio sijafunza hawa kutoka nje, mimi ndio sijaelekeza hawa katika hali ya kuvua mioyo, mimi ndiye sijaweza kuwafungua macho waweze kuona hitaji. Yeye akachukua personal responsibility ya muji ambao hajaweza kuingia, ya kuta ambazo zimebomoka akazichukua. Yani Akaifanya kuwa ni lake, na akafanya kitu inaitwa confession, akakiri dhambi za wana wa Israeli kana kwamba zilikuwa zake. Na kama tutaweza kurekebisha kuta, maana kila mmoja wetu ako na mahali na ako na sehemu. Kama tutaweza kumalizia jukumu hili ama kulitekeleza jukumu hili la kulirekebisha ama kurebuild kuta ambazo zimebomoka za kanisa letu, za maisha yetu, za mioyo yetu, za kwetu manyumbani, hii haitawezekana mpaka tufike mahali tuone ya kwamba hili ni jukumu letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tiga kugaga ni kwa pastor, usisemage ni kwa kina pastor. Sema ni mimi wa VTM. Mimi ndiye nimezee. Haleluya. Mimi ndiyo nimekosea. Mimi ndiyo nimekosa kutekeleza hili na hile. Hata kama kuko na viongozi hapo mbele yako, take a personal responsibility ya ushirika wenu, ya kanisa lenu. Katika shirika zetu za nyumbani, tuondoe hii kitu inaitwa blame game. Tuanze kuchukua ya kwamba ni mimi nilistahili kuwa kwa ushirika, ni mimi nilistahili kuleta watu pamoja, ni mimi nilistahili kuwa wa kwanza kufika katika ushirika huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usilete blame game kwa wengine, chukua jukumu kuwa ni lako. Katika mwaka huu wa 2026 kuna neno la Mungu limetolewa la Isaiah 27 verse 6. Kama litakuwa reality katika moyo wako na maisha ya kanisa hili, maana litaanza na wewe ndio liweze kufanyikia sisi wa kanisa hili. Lazima uchukue kuwa ni sehemu yako. Kila asubuhi, kila jioni, uketipo hapa unalikariri hili neno, ndio lifanyike, ndio huyu Yakobo awe na mizizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio huyu Yakobo apate mizizi, iende sana, iende huko chini, ndio huduma hii ya Victory Tabernacle iweze kufikia kila maeneo. The moment tutakapoilichukua kuwa ni letu, si la askofu aliliweka pale na akalipa gharama ya zaidi ya 20,000, ile kitambaa iko gharama yake na michoro hiyo yote imegharimu. So take it, iwe ni personal responsibility yako ya kuhakikisha kanisa linakuwa rooted, kanisa linaanza kuchanua maua, linaanza kuzaa matunda yake. Ukifanya hivyo, hata kazi ya askofu na pastor itakuwa ni rahisi. Jukumika my brother, jukumika. Ziba kuta ambazo zinaonekana. Hakikisha ya kwamba kuta za kanisa hili zinazibika, hazionekani na watu wa nje. Kama vile huyu kijana aliketi, akalia, akaomboleza, akafunga kwa siku kadhaa wa kadhaa. Si kwa sababu ilikuwa kuta zake, si kwa sababu zilikuwa mji wake, hazikuwa hata watu wengine hawakuwajua, lakini yeye alichukua jambo hilo kuwa ni lake. Tukifanya hivyo kama kanisa la Bwana, kazi hii itakuwa ni rahisi. La mwisho tunapomalizia ni katika huo mstari wa 11, huo tumemalizia naye hapo chini, ya kwamba na mimi nilikuwa namnywesha mfalme kikombe. I was just but a cup bearer to the king. Nilikuwa namnywesha mfalme kikombe. Nilikuwa nampelekea mfalme kikombe. I was just but a waiter. Nilikuwa nakaribisha wageni wakija kwa mfalme. Nilikuwa tu mimi, kazi yangu ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa wapi? Ikulu. Alikuwa ikulu. Alikuwa kwa nyumba ya mfalme. Alikuwa Tukifanya wale ambao wamefanya interpretation vizuri, ni ya kwamba huyu Nehemia hakuwa tu mtu wa kuletea kazi ya kuletea mfalme maji ilikuwa kazi ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa kazi ya muhimu, kazi ya kunywesha mfalme kikombe ya maji ilikuwa ya muhimu. Hii ni kumaanisha ya kwamba chochote ambacho kingepita kwenye mdomo Nehemia alikuwa anakitest, anahakikisha ya kwamba kabla mfalme afe ni mimi ninaaga, ninaenda. Kabla mfalme akunywe, kama kilikuwa na shida mimi ndio nitaathirika. So mtu anaitwa Nehemia alikuwa mtu the most wisest. Ukiona amepewa nafasi kama hiyo, yeye alikuwa the most honest katika nchi ya Persia. Yeye alikuwa the wisest, mtu ambaye amejaa hekima nyingi. Yeye alikuwa ameheshimika sana. Mtu royo ambaye hata kama ananywesha mfalme kikombe, yeye ni mtu royo. Na pia alikuwa trustworthy, mtu ambaye anaweza kuaminika na kazi nzito zito ya kunywesha mfalme kikombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini katikati ya haya mambo yote Nehemia alikuwa wacha niongeze pointi zingine za Nehemia. Yeye alikuwa the most trusted confidant, mtu ambaye mnaongeleshana, yani kabla watu wengine wajue maneno ya mfalme, yeye alikuwa anayajua, anayaelewa vizuri. Yeye pia alikuwa mbele ya mfalme siku zote, side by side. Hii ni kumaanisha ya kwamba ni personal assistant wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Na pia usimuone hivyo, angetoa mashauri, angeshauri mfalme. Lakini katikati ya hii mambo yote ndio nataka uone ni ya kwamba alikuwa willing kutoka Shushani kwenye capital city ya Persia aende mpaka mji wa Jerusalem. Verse kazi yake tumeiona hapo. Yeye alikuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa tayari kutoka kwenye ofisi kuu. Imagine uko State House, wewe ndiye personal assistant wa our president Dr. William Ruto, uko pale na kila saa program ya president unaielewa, wewe ndio unaipanga, lakini inafika mahali kwa sababu ya zile pointi za kwanza tatu, inafika hii ya nne, unakubali kuondoka Shushani, unatoka huko capital city ya Persia, the most powerful nation katika dunia, na unaenda kulia na wana wa Israeli. Unaenda mahali kuta za temple, za hekalu zimebomoka, wewe unakubali kutoka. Si iwe hivi kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba unaweza toka kwa position yako hiyo unaiona na uende ukatumike na kulia na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inaweza fika mahali wewe utoke kwa hiyo ofisi yako. Haleluya. Uzuri wa hapa kwetu hatuna watu wa maofisi. Bwana alisaidia askofu, yeye kazi yake ni kujenga wale wa chini, anawafanya watu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unatoka kwa DC, ofisi ya commissioner, unakubali kwenda katika kile kijiji chenu unakijua huko Mosiru, unakubali kwenda kuunganika na watu wenu na kulia na wao, ndio urekebishe maisha yao. Huu moyo Bwana na asaidie kanisa lake. Tuwe na moyo kama wa Nehemia ya kwamba tunaweza toka. Pointi ya nne ilikuwa alitoka kwenye his comfort zone, mahali ambapo Yeye kila kitu kitaka plan, wewe unaweza kuiendesha, maana uko kwenye ikulu. Ukitaka billion millions kadhaa ziingie kwa account, unazipata kwa haraka. Lakini kijana Nehemia, kwa sababu ya mwito mkuu wa Mungu wa kwenda kujenga kuta ambazo zilikuwa zimebomoka za hekalu la Bwana, yeye akakubali kutoka kwenye mahali pake pa comfort zone, mahali ambapo yeye hufurahia, mahali ambapo yeye hustarehe, mahali ambapo yeye hujisikia hawezi ondolewa. Akajiondoa, akasafiri kilomita zaidi ya 1000. Akatoka kwenye mahali pa utele, akaenda mahali pa kusumbuka na watu wa uhamisho, watu waliokuwa na dhiki nyingi, watu ambao walikuwa wameshtumiwa, watu ambao kuta zilikuwa zimebomoka, watu ambao milango ya hekalu, ya ukuta wa hekalu ilikuwa imechomwa. In other words, alikubali hali yoyote, alitaka kutumikia Mungu. Je, niulize ninapomalizia, je, haleluya, kuna kuta ambazo zimebomoka katika maisha yako? Are there walls ambazo zimebomoka zinahitajika kurekebishwa? Je, kuna gates ambazo zimechomeka za maisha yako zinastahili ama kuwa fastened, kusimamishwa tena? Je, kuna mawe ambayo yametoka kwenye kuta yako ambayo yanastahili kurudishwa? Are there stones ambazo haziko, pengine zimetoka hapa na pale katika ukuta wa maisha yako na zinastahili zirudishwe? Haleluya! Yote yapee kwa Yesu Kristo, maana aweza kurekebisha. Kuko na mfano mzuri Yesu Kristo, kwa sababu alikuwa anataka kurekebisha kuta ambazo zilikuwa zimebomoka za dunia hii. Yeye katika kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 5 na kuendelea mpaka 8 pale, Biblia inasema ya kwamba hali akijua yeye ni mwana wa Mungu, anatoka kwa Baba na anakuja hapa, hali akijua hayo mambo yote, anatoka kwa ofisi kubwa. Maandiko inasema kurekebishwa, turudishwe, kuta zetu zirekebishwe, gates zetu zitengenezwe, ziwe fastened, ndio tusiendelee kuumizwa na maadui. Mimi nimewahi lima mahali ambapo fence haijawekwa, mahali na katika nchi hii yetu ya Umasaini hakuna mashamba huwa iko fenced, na nikajikuta kila saa ni kupiga kelele kwa sababu kondoo ziliachiliwa, umbwa ziliachiliwa, zikavamia mahindi yote. Kila saa ilikuwa ni kilio. Hivyo ndivyo ilivyo kwa maisha ambazo yeyote ameachilia kuta zake za maisha ziwe hazina ukuta, yani ziwe zimebomoka, hazijarekebishwa. Maadui wote wote wale unajua, wale boeha, wale ambao wanakula chochote, wanakuja wanavamia ya huyo ambaye hajakubali kurekebisha kuta za maisha yake. Lakini asubuhi ya leo, kama vile tunavyosema, ni ya kwamba kuta zako ziko mbele za Bwana, ziko mbele ya Kristo daima, siku zote. Kwa hivyo anajua, anakuelewa, anakufahamu. Si hizi points nne ziwe sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Si hizi points nne hizi tumezisema kinaganaga, tumezieleza vizuri. Mimi sijakibia, nimeelezea. Lazima uwe honest na maisha yako. Usibush, Be honest with your walls. Bwana Yesu asifiwe sana. Identify with those walls. Yani hakikisha ya kwamba usiassume ya kwamba ziko wewe kuaga tu pale mahali unaona pana nini hii, pana crack, unaweka simiti, unahakikisha kuta haibomoki. Lingine, hapana kuwa na kulaumu, ni fulani alinifanyia, ndio niliondoka church, ndio siku hizi hata sikujagi kwa oh hallelujah, ndio sihusiki kwa jambo lolote, mtu fulani aliniumiza. Take personal responsibility ya maisha yako. The other ya mwisho ni ya kwamba come out of your comfort zone. Tokeni, tokeni, enda kilomita hizo zote. Huyu kijana, haleluya, anatoka 800 miles kutoka Shushani mpaka Jerusalem ili akarekebishe kuta ambazo yeye mwenyewe hata hajawahi ishi, yeye mwenyewe hata hajawahi ziona, yeye mwenyewe hata pengine direction ni vile alienda akiuliza wale wafalme alikuwa akiwakuta jiani. Yeye na uzuri wa Mungu ni ya kwamba the moment umekubali kurekebisha kuta za maisha yako, anakujalia neema. Bwana Yesu asifiwe. Anakujalia the grace. Maana huyu Nehemia kila mpaka alikuwa akienda anakuta neema ya Mungu imejifunua mbele yake, na akaujenga ukuta wa Jerusalem, akasimamisha zile gates na akaleta sanity, yani kukawa na furaha katika mji wa Jerusalem, maana alikubali kutumika na Mungu. Mimi ombi langu alasiri ya leo ni ya kwamba tukubali kutumika na Mungu mwaka huu wa 2027, hili neno liwe reality katika mioyo yetu, na tukifanya hivyo dirisha na kuliwekea ukuta itakuwa ni kwa wakati mfupi sana. 52 days Nehemia akaukamilisha ukuta wa hekalu la Bwana, akahakikisha ya kwamba sasa hali imerudi ya kawaida. Watu waweza toa sadaka, sacrifices, watu waweza kuwa na amani, hakuna stress kama hakuna stress. Akahakikisha mambo ni sawa, hakuna mambo inasumbua washirika. Naomba hili lifanyikie kanisa letu katika jina la Yesu, ya kwamba huyu Jehova ashuke na atusaidie, atufungue macho ya mioyo yetu, ndio tuweze kuona hitaji lililo katika kanisa letu. Ni wapi tunaweza simama, tunaweza guza, ni wapi tunaweza saidia baba yetu askofu, ndio hii maono yatimie katika huduma hii. Tusimame sisi zote katika jina la Yesu. Tumkaribishe atumalizie ya leo katika jina la Yesu.
Amen. Tushangilie vizuri kwa hilo neno tuliopewa na Reverend Joseph Gichuki. Twaweza kushangilia tena na tena. Ni nani atakayeondoka na kujenga maukuta iliyobomoka? Si Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Mtumishi wa Mungu Nabii Ezekiel akinena kwa kanisa la Israeli katika mlango wake wa Ezekieli, mlango wake wa 22 mstari wake wa 30, anauliza hili neno kuwauliza siku ya leo. Tumehubiriwa na tukaambiwa mambo hayo machache yale ya ine, yeye alikumbuka kule ametoka na akajua shida ile iko. Aliomba, ali identify, alijiweka katika mji huo, na alipojiweka katika mji huo akaanza kuomba na kuomboleza.
Na jambo la tatu tukaambiwa alichukua personal responsibility. Alichukua hatua, alitubu, aliweza kutubu dhambi za mababa yake. Hakublame wale wengine. Unajua mara mingi tunakuwa na hiyo blame game. Tunasema kwaya haiendelei vizuri kwa ajili ya fulani. Women of Excellence hamuendelei kwa ajili ya mtu fulani. Tunakuwa na blame game. Sunday school haiendelei, kanisa haliendelei vizuri. Tunaanza kulaumiana. Nehemia hata kama hakuwa amesaliwa huko, tumeambiwa alikuwa mjukuu wa wale waliohamia. Pengine alisaliwa huko Persia. Persia ni Iran. Alisaliwa huko Persia, lakini alichukua responsibility. Ninaomba uweze kuchukua responsibility ya kanisa hili, uweze kuona huu ndio mwanya na nitasimama. Ninaona kuko na mwanya hapa na nitasimama. Ezekiel anauliza swali hii tukimaliza. Anauliza, anasema, and I sought for a man among them that should build up the wall and stand in between, that I should not destroy out none. Kwa Kiswahili, yani
Nami nikatafuta mtu
ni Mungu ananena, anasema nimetafuta mtu miongoni mwenyu
miongoni mwao atakayelitengeneza boma,
atakayetengeneza
simama mbele zangu mahali palipobomoka,
na kusimama mbele zangu mimi Mungu mahali palipo
kwa ajili ya nchi,
kwa ajili ya watu,
nisije nikaiharibu.
ndio nisimalize.
Lakini sikuona mtu.
Lakini sisemekane kulipatikana mmoja atakayeombea Women of Excellence, kupatikane mmoja atakayeombea watu wa Mung'ari na Narok waokoke, kupatikane mtu mmoja atakayeombea vijana wetu, kupatikane rekebisha maukuta zilizobomoka, aidha katika familia zetu, katika biashara zetu, katika maisha yetu. Si upatikane wewe utakayefanya huduma hii bila kusukumwa, utakayepatikana usimame mahali pako na hitaji. Isiwe tu ni mapastors ni. Na tukifanya hivyo, Reverend ametuambia kutakuwa na matunda inayoonekana. Ni nani atakayeenda kwa niaba yetu? Isaia anauliza, na anaulizwa na Mungu katika Isaia mlango wa 6, ndio niweze kuwaombea na tuweze kumaliza ibada ya leo. Isaia mlango wake wa 6, Mungu anauliza ni nani atakayeenda kwa ajili yetu? Isaia 6:8 inasema, whom shall I send? Who will go for us? Anauliza ni nani huyo atakayeenda kwa ajili ya Women of Excellence, kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya vijana wetu. Isaia anasema, here I am, send me. Anasema niko hapa, nitakesha kwa ajili ya kanisa. Anasema nitapatikana katika maombi. Siuinue mikono yako juu ya kichwa chako useme utapatikana, utajenga maukuta. Inua mikono yako juu ya kichwa chako Si ni Mungu anayekuona, umwambie utapatikana kujenga maukuta ya kanisa hili. Baba, twakuinulia mikono tukisema tutapatikana katika maombi, tutapatikana katika ushirika wa mama, tutapatikana katika ushirika wa vijana, tutapatikana katika fellowship ya wazee, tutapatikana katika ushering, tutakuwa na mikono yetu tukisema tutapatikana katika worship, tutapatikana katika kwaya. Bwana, tunatubu kama vile mtumishi wako Nehemia alitubu dhambi za mababa zake, akaomba umsamehe. Bwana, tusamehe ndio tuweze kupatikana katika huduma uliyotuita. Hakutakosekana watu wa kusimama na kanisa hili. Bwana, here I am. Nasema kama Isaia alivyosema, akasema here I am, send me. Akasema niko hapa, nitume. Na ni katika jina la Yesu nimewabariki. Patia Yesu makofi mazuri